E bana, kama kawaida unaelewa kabisa kazi kubwa ya Mnazi TV ni kuhakikisha inakusogezea update zote ambazo zinaendelea A Town. And guess what bana, mimi naitwa Moni himself mvuvi wa burudani and this is Mnazi TV, you already know. Kila mmoja anafahamu kwa lugha ya Kiswahili bana, Bar Motors ndo one of the best mtu ambaye anauza mambo na maburungu ya kumwaga sana. Ukiangalia nyuma yetu hapa kuna mashine zimejaa. Ukitaja kama mashine moja hapa, mimi nimeulizia bei moja nikasema ah, hapana, hata kile kiwanja cha urithi cha kule nyumbani nikikiuza bado haitoweza kununua. Lakini all in all sio kukutisha. Niko na Bar Motors mwenyewe hapa, inabidi atuelekeza mawili matatu. Of course tumemkuta hapa, ametoka mazingira. Leo ni Jumapili, so kuna mahali alikuwa na nini ana have fun and stuff like that, so naona sio mbaya tupige naye story bana. Bar Motors, mambo vipi?
Ah, fresh, mambo ni gani jomba?
Tuko vizuri
Kibazenga sana.
eh bana, mashine zimetulia.
Tarehe 12 ya leo mwezi wa 7. Simuona eh? Tuko na jambo letu na mchele hatuna.
Si ndio?
Yeah.
Eh bana, mimi nimekukuta hapa bana, mashine zimepaki hapa. Zilikuwa wapi? Zimetoka wapi?
Hizi mashine zimetoka laki laki Kisongo.
Okay.
Na hapa tuko na jambo letu, tuko na Mataitas, tuko na Udan. Na Kawasaki 750. Hii ni CC 750.
Imetulia hapo.
Hii ni nyuki. Ile naliaga rrrr, rrrr, kama ile ulikuwa unaisikia hapo road. Na kuna hii African Twin Adventure. Hii ni 750 pia.
Oh yeah.
Kuna ADV Sinorai. Hii ni 250. Ile ulikuwa unasikia inapiga pa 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 pa.
Yeah.
Afu kuna ile pale, hii ni Adventure Sport na yenyewe ni 750.
Oh yeah.
Kama ulivyokuwa unaisikia ile
Ndio hii hapo.
ndio hii hapa. Kibazenga sana.
Eh bana, mimi natamani kufahamu bana, hizi mashine bana zinatoka wapi bana? Bar Motors mpaka anazileta town bana. Sio kitoto. Hizi mashine tumezoea kuziona da pale kwa sababu ni karibu na bandarini na nini. Hizi zinatoka wapi kwanza?
Connection kwa sababu sisi tunafanya kazi na biashara zetu zinaenda kimatangazo. Hizi kazi zinatoka, zingine ni hapa hapa Bongo, tunachukulia kwa mikono ya watu, yani wamiliki halali. Kuna zingine ambazo ni mpya kabisa tunaagiza nje, Ujerumani, Japan, kuna za China. Kama hii ADV ni China, ukija hapa ni Ujerumani, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo mteja akija kwetu kama anahitaji bike used ambayo imeshatumika hapa Tanzania inapatikana, akitaka mpya kutoka ng'ambo ni original.
Oh yeah. Zote zinatua hapa.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka kwanza kufahamu bwana bajeti ya hizi chuma zote. Hebu tuanze kwanza na hii hapa Kawasaki.
Kama hii Kawasaki hii ni milioni 12,500,000.
Okay.
Milioni 12,500,000. Na hii African Twin ni milioni 11. Tukija kuna hii ADV ni milioni 3,500,000.
Tusogee huku unatuelekeza fresh.
Na hii hapa ni milioni 3,500,000 kwetu, lakini milioni 3,500,000, lakini ukikutana nao mpya dukani kabisa ni milioni 4,400,000. Lakini unaona kwamba hii imetumika kwa mwenyewe kama miezi mitatu minne ametuuzia, ndio maana tunauza milioni 3,500,000.
Oh yeah. Okay.
Tuna Sinorai, tuna Skygo, kazi ni mingi sana.
Kuna Oh yeah.
Yeah.
Eh bana, mi turudi hapa ili kwenye kwa sababu hapa ndo tunaweza tukapiga zetu story fresh kabisa. Tusimame kwa pale pale ambapo tulikuwa awali.
Wapi?
Ehe. Mimi natamani kufahamu ni kwa nini uliamua kuchagua biashara ya kuuza magari, kuuza pikipiki, kuuza vifaa hivi ambavyo vinatumia mafuta na sio biashara nyingine?
Hii ilikuwa ni ndoto yangu. Mimi tangia nikiwa chalii kwa jomba zangu walikuwaga ni Maapolo. Kwa walikuwa wanatumiaga XR. Ile mikwara walivyokuwa wanakujaga hapo nyumbani na wanamwambia bibi tumekuja na nini, zile style za Kiapolo. Kwa mimi nilikubaliki sana, sema nikikua nitanunuaga XR, na sio kununua tu, takuwaga naziuza hivi vitu.
Okay.
Ndio maana mpaka sasa hivi kwa ni ndoto toka nikiwa mdogo.
Okay.
Yeah.
So ndoto fulani hivi ambayo imeenda kutimia.
Yeah, imeenda kutimia na bado tutatimiza zaidi kwa sababu mipango yetu ni kuingiza magari mapya kutoka ng'ambo.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Hii ni exclusive sasa, napewa upya kabisa. Imekaakaje?
Hiyo imekaa vizuri, tumeona kibazenga sana kama sasa hivi ndo tuko hapa, tumeona eneo mahali tupo. Hii ni hadi tunafungua kwa ajili ya magari, bike ni hapo ofisini.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa sasa, kwa huu upande itakuwa ni upande wa magari, I mean wa magari, afu kwa hapa ofisini ndio itakuwa upande wa pikipiki.
Upande wa bike tutafungua kaushi na vitu vingine mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Na kuona mara nyingi sana Bar Motors huwa uko na team nyuma, yani mahali popote ambapo atakuwa Bar Motors kuna gang fulani hivi huwa linamfuata. Lile gang ni familia au tu ni wana washikaji pia ambao wanasupport harakati za Bar Motors?
Ni familia na wale watu ambao unafanya nao kazi, kwa sababu kama mtu unakubali na unafuata maelekezo yangu, kila ninachokifanya mahali nilipo mara nyingi nakuaga nao.
Okay.
Kwa mfano kama usiku labda na mishe zangu na nini, lazima niwe na bigi, niwe na chaka. Kama ni mchana niko na kina Paua, kina mjomba, kina Mami Samba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi napendaga kuenjoy na wale watu wangu ambao niko nao kwenye utafutaji.
Oh yeah.
Hao watu wengine wa nje na ni ile kuwasaidia tu pale unapoona mtu ana changamoto, vitu kama hivyo.
Okay.
Kibazenga sana.
Hivi mtu ili awe karibu na BAR MOTORS, ili ifike level ya BAR MOTORS kumuita bana huyu ni familia yangu, inabidi awe na vitu gani?
Nizamu na pia roho yako lazima iwe imenyoka, sababu mimi sikagi na watu wenye mkunjo.
Oh yeah.
Yeah, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo na pia mimi niko na watu wote, naweza kuishi na kila mtu. Vichaa, roho mbaya, wachawi niko nao, lakini wachawi hawanimesagi.
Oh yeah.
Yeah.
Umeongelea hapo wachawi, nikakumbuka kuna video moja bana ya mzee mmoja ashie kukushika mkono na mawe mawe hivyo, akasema hapana, wewe sikuachi salama. Kwa nini unanishika na vitu kama hivyo? Ni uligundua gunduaje kwanza ile?
Huyu alijichanganya tu. Mimi muda wote napokuwa ofisini na mahali popote nilipo, hata hapa nilipo niko full, yani niko na Mungu, niko na upako. Ndio maana ilitokea kitu kama kile. Kwa hiyo alikuja kuniletea mambo yake na mimi nikamnata.
Oh yeah.
Hivyo ni vigumu sana mimi mchawi kunigusa. Ni vigumu sana.
Okay. BAR MOTORS, mimi natamani kufahamu kuna baadhi ya maneno ambayo by the way huwa unayatumia. Watu wa A-Town sometimes wanaweza kuwa wanaelewa, ila watu wa nje ya A-Town ambao pia wanafuatilia kazi zako wanaweza kuwa waelewi. Kuna mambo na mchele, si hatuna mchele na nini. Hivi yale maneno yanatoka wapi au yanamaanisha nini?
Hiyo maana hatuna mchele tokea tu mambo ya kiubunifu kwenye biashara. Maana hatuna mchele wa kukaanga ni ile biashara fake, yani biashara chafu. Labda kuuza kitu hakina document au kununua, tunaelewa kitu kibovu namwambia mteja ni kizima, afu baadaye alikuwa malalamiko. Kwa hiyo tunasemaga hatuna mchele, kwamba hivyo vitu sisi hatuna. Na hiyo kibazenga sana. Kibazenga ni mtu ambaye yuko kama mimi.
Okay.
Una body kidogo, una nguvu kidogo, na unaweza mavazi kidogo, gharama kama unavyoniona mimi.
Oh yeah. Oh yeah.
Style hiyo.
Bajeti fulani hivi.
Ndio maana haturuki sisi kama machali. Yaani ukishakuwa na level kama ya kwangu, huwezi kucheza kwa kuinama inama, si style gani? Lazima ukae kibazenga kama hiyo. Umeona hiyo? Ndo matajiri wanachezaga hivyo, vijana wenye pesa zao.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, sio na haraka kwa sababu unachoka utanyuka jasho.
Oh yeah.
Yeah.
Nilikuona bana, nilikuona kwenye retro tour ya Diamond Platnumz. Na ulikuwa umekaa pale mbele, ilikuwa ni VIP.
Yeah, ile ilikuwa ni VIP.
Yenyewe ilikuwa milioni 2.5.
Ndio ilikuwa ni hiyo jala.
Oh yeah.
Lakini si unajua na sio wenyewe tunaenda.
Okay.
Yeah.
Sawa, na of course pale pale kwenye retro tour kuona alikuwepo na Jembe, na Jembe of course ni one of your best friend ambaye mara nyingi tumekuwa tukiwaona ni rafiki yako wa karibu bana, mnasapotiana. Wewe unauza magari, unauza mapikipiki, lakini yeye anauza vifaa vya hayo magari ambayo watu wanakuja kuyachukua hapa. Urafiki wenu ukoje?
Jembe ni jomba langu sana. Tumejuana so sasa hivi, ni tangu zamani. Yeye kipindi anaendesha ice hapo road na mimi nikiwa naendesha to. Kwa hiyo ilikuwa tunapishana. Yeye anashika kama pale kijiweni kwangu kuna mbauda na mimi nikiwa nasikilizia vichwa vyangu hapo. Mpaka sasa hivi tumekuja tena kukutana kwenye business kama hivi na ndio maana tunakuwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Ni kipi ambacho unakiona ukiona kama wewe ulikuwa unaendesha hivi pikipiki, unaendesha Toyo, lakini na yeye anaendesha Hiace, alafu kwa huo huo muda sasa hivi kidogo kuna level umeipiga, kuna hatua kadhaa umezipiga mbele na yeye amezipiga pia hatua kadhaa mbele. Wewe mwenyewe ukikaa ukijifikiria, of course unajisikiaje?
Najisikia fresh, ni kwa sababu tunaamini.
Oh yeah.
Tunaamini na tunapambana. Na ndio maana inakuwa hivyo.
Okay.
Yeah, kwa mara nyingi watu tunashare maelekezo. Asije mpe hapo hilo jambo tulipeleke hivi. Kuna jambo linafanyika hapa mkoani natakiwa tutimbe style hii. Kuna style inafanyika na ananiambia mdogo wangu kuna jambo nitakuwa tufanye hivi, watu tunaenda hivyo. Kwa hiyo tunafanyaga kazi zetu kwa ushirikiano, japokuwa yeye anauza spare na vitu vingine, mambo ya mziki, na mimi nauza magari na pikipiki, lakini tuna ushirikiano kwenye masuala ya biashara. Kwamba mkuu, hilo swala limekaa hivi, limekuwa hivi. Hata kama kuna post amepost, naweza kumwambia hiyo kitu imekaa hivi, na mimi anaweza kaniambia sio post imekaa hivi, hebu tuweke hivi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni jomba langu ambaye namheshimu sana.
Okay.
Yeah.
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 Kuona bana na kibango hapo na nini, hiki kibango kimeandikwa nini? Bana naona kinapita pita tu pikipiki.
Hii ni akili za watu, hii mwaka wa mbele sana.
Oh yeah.
Mwaka wa mbele sana.
Hiki hiyo waje akitumia umeme labda hata wapo kwa hiyo kipiga shoti.
Hichi no, akipiga shot kinatumia power bank kama hiyo.
Ah, okay.
Umeona ya. Kwa hiyo kinatumia power bank hata ndani ya siku mbili hakiwezi kuisha chaji.
So okay. Ah, bana.
Kidigitali sana. Unaweza kuandika kitu chochote unachofikiria kwa muda huo. Kinafsi yake.
Okay.
Yeah.
Hii tunavyoona mara nyingi wao wanaviweka kwenye maduka na nini. Hii ilikuwaje mpaka kuja kukipata bana ukasema mimi nitakiweka hapa kifuani kitaning'inia muda wowote nitakapokuwa?
Hii ni zawadi tu niletewa na jomba langu kutoka Hong Kong. Alivyoona anafanya kazi zangu vizuri na nini, akanambia na kutumia zawadi. Nitumia zawadi mingi tu ikiwemo na hii hapa.
Okay.
Yeah.
Bana nimekuta hapa bana hizi burungu zimepakiwa hapa bana, na kinachoendelea of course ni watu wanashoot video yao. Kina Nigasi bana, Udan Gang bana, goma linaitwa Burungu. Hizi support za nyie kama mabrother ambazo mnazitoa hivi, kuna payment yoyote ambayo huwa inatoka wao wanatoa kibunda bana ili kuja kutoa hizi burungu huku nje, au tu mna support vipaji vya town?
Hapana, hao ni wadogo zetu kwa sababu bado wako chini yetu na wenyewe wanatakiwa kwenda juu. Lazima tuwape nguvu. Kwa hiyo hakuna chochote tunasema ni gani.
Okay.
Ni wadogo zetu, familia.
Oh yeah.
Familia moja, Udan Gang, Nigasima Titans, sisi sote ni familia.
Okay.
Yeah.
Tumalize bana na la mwisho kabisa ili ni kuache bana, harakati zingine ziendelee hapa. Mpe location mtu ambaye anatoka Dar es Salaam, anatoka zake Singida huko, si Mwanza, si Lindi huko. Akifika hii town kupata vitu vikali kwa ajili ya kuendesha ikiwemo pikipiki, mambo na magari, hapa Bar Motors anafika fikaje?
Ukifika hapa town, si tuko kwa Morombo Fidifosi uwanjani hapa. Ni Arusha kwa Morombo Fidifosi uwanjani. Huwezi kupotea location. Karibuni sana wakuu.
Okay.
Yeah.
Tumalize sasa, mimi wana maswali yangu huwa hayaishi. Tumalize na swali la mwisho kabisa. Of course itakuwa ni swali la kichokozi. Utaweza kunijibu?
Inawezekana.
Ba sisi tunafahamu mtu ukishasikia tu ba unajua tu mambo, kuna mambo na vilambo na nini. Motors ni vitu fulani hivi, magari si pikipiki. Hiyo ba ina kirefu chake au ba maana yake ni nini mpaka ikaja hiyo Bar Motors?
Mi zamani nilikuwa naendeshaga toyo, nilikuwa naendeshaga pikipiki. Sasa kipindi hiyo kutokana na mazingira nilikuwa naitwa Bange Ba. Nilikuwa naitwa Bange Ba.
Oh yeah.
Yaani babu yangu na nilihadisiwaga na bibi yangu kwamba alikuwa anatani wangu kwa kuitwa Bange. Kwa sasa mimi ikaongezewaga Ba. Sasa wakati naendesha pikipiki nikiwa naitwa Bange Ba, niliofikia kuanza kuuza mapikipiki na nikaona hapana. Sasa panatoa ile Bange naacha ile Ba afu naiwekea Motors. Ndio maana unaona Bar Motors.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu akikuita Bange Ba, akikuita Bar Motors lipi zuri kwako?
Miwa nikitembea mtaani nikisikia Bange Ba, najua huyu ni yule ananijua tokea ile kipindi. Na anayeniita Bar Motors, najua huyu ni yule ananijua kwenye mazingira kampuni ilipoanza. Kwa hiyo yote ni official tu, siwezi kataa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Mara ya mwisho, angalia kamera, mshauri kijana ambaye ni mpambanaji kama wewe.
Watu waamini, watu wawe na imani. Mimi mpaka kufika hapa ni imani imenifikisha hapa. Kwa hiyo watu washike uaminifu.
Okay.
Respect ndio inatakiwa kwenye maisha. Ukimheshimu mtu, ukimwamini Mungu, kila kitu kinawezekana.
Okay. Bana, ukimheshimu mtu, ukimwamini Mungu, of course kila kitu kinawezekana. Anaitwa Bar Motors, anaitwa Bange Bar, of course yuko zake hapa. Feed Force. So na sisi tumetoa kama Mnazi TV kila kitu. Mawili matatu umeyasikiliza. Kama kuna chochote ambacho umejifunza, endelea kujifunza. Kama akija kufunza chochote, asante pia kwa kutazama video hii mpaka mwisho kabisa. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133 Mvuva burudani kutoka zetu hapa Geneva of Africa Kaskazini ni kwetu na kwetu always huwa ni kaskazini. We are out mpaka wakati mwingine.